Taniua mimi Sharafa.
Mbona kama nimesikia sauti ya mtu hapa?
Ni mimi hapa ndugu yako Kisonondo, nipo kwenye kifuu kaka, umenipiga bonge la teke, utaka kushinda utaka kukevu.
Maajabula. We Kisonondo?
Eh kaka, ndo mie, naomba nisaidie kaka. Naomba usiniache hapa ndugu yangu.
We vipi babu?
Ah, blaza, samahani blaza. Nilikuwa naongea na simu, sikuona.
Samani ya nyoko. Yaani unaongea na simu unatembea barabara utafikiri umelipia kodi?
Samahani sana blaza. Nilikuwa naongea na simu, sikuona kabisa na hii kona sijaona kabisa ndugu yangu.
Oya, hebu naomba nisikilize vizuri. Sisi wengine tushakula bangi, sisi wengine tushapagawa. Wewe hujui uko unatoka kwenye matatizo gani? Sasa unavyotembea tembea barabarani utafikiri barabara ya baba yako hii. Tutakuja kunana wabaya. We mwehu nini wewe?
Ndugu yangu, kama nimekosea kweli naomba unisamehe, lakini kona hii sijakuona.
We folena kweli wewe. Sasa endelea kutembea hivi alafu uone kitakachokukuta ni nini. Mwenda wazimu wewe. Huyu muha nini huyu? Jamani. We Kisonondo.
Baba, yani kwa utu uzima huu niliokuwa nao na fikira zangu ninazofikiria kwenye kichwa changu, huu ujio wako wewe si bure. Yaani mpaka unatoka huko mguu mosi mguu pili saizi kuja kugonga kwenye mlango wangu, wewe una kitu. Si kuja kuniona tu wala si kunikumbuka tu, wewe una kitu. Sasa hebu tuliza kwanza akili, tuliza munkari, tuliza mawazo, unambie una nini wewe?
Ni kweli baba, maisha yangu kila kukicha imekuwa afadhali ya jana. Yaani mzee wangu, nimekuwa kama kitabu vile, kila nikifunuliwa kurasa na kuwa na maneno mapya. Ni yale yale tu baba, mke wangu bado anaendelea kunisumbua. Imefika hatua sasa mke wangu amefika mbali zaidi, anatembea na marafiki zangu. Ni baba, mimi mke wangu kanisaliti mzee wangu.
Mwanangu, hao ndio wanawake. Na siku zote kaa tambua mwanangu, mapenzi ni kama daraja lililojengwa muda mrefu. Daraja lililojengwa muda mrefu mbao zake lazima zitakuwa zimebungua. Hivyo mwanangu, tembea kwa tahadhari usije ukatumbukia. Mwanamke alivyoumbwa mwanangu ni kama kuku. Kuku hata ukimwagia mchele mzuri juu lazima atapekua aonesha chini. Hao ndio wanawake. Mwanamke leo aolewe na waziri mkuu anayeongoza nchi, lakini atampenda muuza kahawa kisa kwa kugonga vikombe tu vile anagonga vikombe vizuri, basi ujue kapita naye. Sasa mwanangu, jiulize wapi ulipokosea, kisha rudi ukaanze upya kurekebisha mapenzi yako.
Mimi nimekuelewa baba, na katika hayo maongezi yako, japokuwa umenifunga funga, lakini kuna kitu hapo nimekielewa mzee wangu. Waswahili wanasema mwenda bure sio sawa na ukaa bure. Acha nikafanyie kazi ya baba, na kila wakati nimekuwa najivunia sana kuwa na wewe Yaani najivunia kuwa na baba bora kama wewe. Kwa hiyo nitafanya kazi ya mzee wangu.
Acha huruma kwenye mapenzi, kwa sababu kile utakachosema wewe umuonee huruma mkeo, mwenzako akitoka nje anakifanya. Kile utakachokikosa kukifanya wewe kwa mkeo, mwenzako anakifanya. Na ndio maana unakuta wanawake wengi wanahama kwenye ndoa zao na kutoka kwa mwanamume mwingine wa nje kwa vitu vya kipumbavu pumbavu pumbavu na ujinga mtupu. Mapenzi kama utoto, mfanyie vile vya kumdekeza, mfanyie vile vya ujinga. Mwanamke analizika kwa kipipi tu kidogodogo tu, kimpelekea mke wangu, nimekuletea pipi kama zawadi, analizika. Lakini utakosa hiyo pipi kumpelekea mwenzako, atampaua tu la saa 4 tayari kamchukua. Lifanyie kazi maneno yako.
Sawa baba, nimekuelewa.
Muda mrefu sana tujaonana mzee mwenzangu. Dala, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, karibu sana.
Ndugu yangu Mdananda, kwa kipindi chote kilichopita hiki, leo sasa nikasema hapana, ngoja hata nifanye kijihamu cha kuja kuonana na mzee mwenzangu. Habari za masiku tele.
Kwema.
Nashukuru.
Longa mzee mwenzangu, kuna habari gani mpya?
Lakini kilichonileta ndugu yangu, kutokana na maisha tulikuwa tunaishi toka kipindi kile mpaka hivi sasa, wewe sio rafiki, wewe ni ndugu. Na hicho ndicho kilichonifanya mimi nitoke mguu mosi mguu pili mpaka kwako wewe ndugu yangu, kutokana na haya yanayotokea hapa mtaani. Kusema kweli habari zako zimekuwa wazi kama nyeti ya mbuzi. Mimi inaniuma, lakini nikasema hapana, Mdananda nimjua mimi hawezi kufanya haya maswala, na kama anafanya nikaona huyu ni mzee mwenzangu, ngoja niende tuyaongee. Kama hajayafanya asiyafanye, na kama alikuwa anayafanya ayawache aibu. Jamii inakuchukuliaje? Ni hayo tu.
Swala gani hilo? Mbona unazunguka zunguruka na maneno yako unayabana bana?
Kwa kifupi, mpo wangu amenipa taarifa juu ya wewe na binti yako. Sasa mimi nikasema ngoja nifike ili nionane na wewe niyajue kiundani. Je, ni kweli yanafanyika haya au ni maneno maneno tu?
Dala, unahitaji kifo au unahitaji uendelee kuishi maisha yako? Na kuuliza, unahitaji kuwa maiti au unahitaji kuendelea kuilea familia yako? Sikiliza, roho yangu nyeusi kama sura yangu ilivyokuwa mbaya, na roho yangu mbaya hivyo hivyo. Inuka, ondoka.
Lakini mimi kosa langu nini?
Ondoka basi.
Samahani mzee mwenzangu Mdananda, kama nitakuwa nimeteleza katika maongezi yetu, naomba unisamehe sana sana sana, lakini sikuwa na nia mbaya.
Wewe nisikilize vizuri, hiyo nia mbaya sasa ninayo mimi. Unanielewa vizuri? Unanielewa nakwambia? Sasa fanya kile kinachokuhusu wewe kwenye maisha yako, achana na maisha yangu hata kidogo. Usinifanye nikafanya tukio baya kama Idi Amini anazungumzwa kila siku. Dara, nitakuua, nitakuingiza kwenye ardhi mara moja. Unanielewa? Fanya mambo yako, achana na mzee Mdananda na mimi nifanye mambo yangu. Ondoka, ondoka!
Nashukuru bwana, nashukuru mzee mwenzangu.
Nenda kawaambie wenzio na wewe, aibu mtaona nyie. Marabuku mjusi wewe.
Siku zote kila anayelia anashika kichwa chake, na hakuna anayemwambia mwenzake nishikie kichwa nilie. Sasa Nashindwa kuvaa viatu vyako mwanangu. Lakini kila nikiangalia katika upeo wa kichwa changu sipati nafasi nzuri ya kumwazia au jibu zuri la kumpa mke wako. Lakini jibu linalobaki kwenye kichwa changu kwamba naona mke wako ni wivu tu. Ni viwivu tu ambavyo ndio vinamsababisha yote haya. Pia na wewe ukikaa jaribu kuangalia wapi ulikojikwalia. Sio unakaa tu unalaumu pale ulipoangukia.
Lakini mzee wangu, mimi mara nyingi waga najitahidi sana kumpatia furaha mke wangu. Najitahidi kutafuta pesa usiku na mchana ili mradi mke wangu avae vizuri, apendeze. Lakini wakati mwingine baba yangu nikirudi nyumbani, maneno ambayo naambiwa, yani natamani hata wewe basi ungelikuwa unakaa pale nyumbani usikie yale maneno yule mwanamke anavyoyatoa. Mzee wangu, unaweza ukakimbia ndani kwangu. Huwezi kukaa hata nusu saa babangu. Huwezi kukaa kuvumilia maneno yule mwanamke, kichwa kinapasuka hiki, maskini ya Mungu. Kosa gani? Ela natafuta mimi mwenyewe baba, ili mradi yawe na furaha. Jamani, hata ukisikia kama ni ndoa, hii ndoano sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa vizuri sana. Lakini tenga muda japo robo saa tu kukaa na mkeo. Kwa sababu huo muda unaotafuta wewe pesa kumpa furaha mkeo, huenda ndio muda huo anaotumia mwenzako kumpa furaha mkeo bila hata pesa. Kutenga walau nusu saa ya kukaa na mkeo kumpa maneno mazuri. Maneno mazuri yanajenga mapenzi kuliko pesa unaoitafuta. Mkiwa mnaishi kwa amani, mkaongea maneno mazuri na kumpa mkeo faraja, maisha yenu yataenda kuliko ukawa na pesa ambayo pesa haileti amani katika nyumba. Mtajikuta mnakwama, mtajikuta mnasambaratika, mtajikuta hampati furaha ya mapenzi katika nyumba yenu.
Mimi najaribu sana kukuelewa. Tena sana, najaribu sana kukuelewa. Lakini kuna vitu kama mwanaume vinanishinda. Labda kwa sababu ya kitu hiki. Hivyo tu mzee wangu.
Iko kitu kinahitaji ushauri au utekelezaji?
Mimi nafikiri ni utekelezaji tu baba.
Rudi kamtekelezee mkeo.
Au sio mzee? Nitajaribu kumtekelezea. Tuone kama atalizika. Lakini mwanamke hata umfanyaje, hata umfanyie nini, mwanamke aliziki. Ni siri yangu tu mzee, siwezi tu kusema kwamba mimi kibamia.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mama, ujambo?
Sijambo.
Ndio.
Samahani mjomba. Kwanza pole sana maana naona hata kwa mazungumzo hamjaishia vizuri na baba.
Ni kweli mwanangu, lakini haina shida.
Lakini mjomba, mimi kuna swali nataka nikwambie.
Ndio.
Maana hata hivi vitu vinavyoendelea mimi sipendi, ila baba tu ananilazimisha. Na ninaamini kabisa haya yote anayoyafanya ni kwa sababu tu sababu zake binafsi. Hapa mimi mjomba nahisi kuna masuala ya kishirikina yanayoendelea. Kwa sababu hichi anachokifanya baba yangu, hata mume wangu mimi anakifanya mke wako.
Mke wangu mimi?
Mara kadhaa nimeona meseji mkeo anamtumia mume wangu.
Ina maana Shedafa?
Ndiyo mjomba.
Ina maana unataka kuniambia Shedafa anatoka na shangazi yake mapenzi? Jamani, mbona mimi hainiingia akilini hii?
Binti, hizi kuta zote unazoziona zina siri kubwa sana, na endapo hizi kuta zisingekuwepo, basi mambo yote ya ndani yangekuwa hadharani. Hata mimi Nahitaji mambo yangu yawe ya siri.
Sasa mzee wangu nani kakukera au kakuuzi?
Ili hapa la sasa nimelisamehe, ila likijirudia lingine nitatoa adhabu kali. Shika.
Sasa hicho mimi cha nini?
Nimekwambia shika hiki kifuu. Hautaki? Sawa kama hautaki. Acha! Wewe ngedere mdogo, nitakufanya Simba wasiwe na msimu, wacheze kila siku. Pimbi mjusi wewe, wale kutuma waambie wamefeli, na nenda kawaambie tena, aibu wataona wao.